Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ili nami kwa uchache niweze kuchangia katika wizara hii muhimu, Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu utajikita katika mafungu mawili tu, kwa maana ya fungu la 59 na fungu la 35. Mheshimiwa Naibu Spika, katika magereza yetu nchini kumekuwepo na changamoto kubwa ya mlundikano wa wafungwa pamoja na mahabusu. Mheshimiwa Naibu Spika, mlundikano huu sio kwamba Tanzania tuna wahalifu wengi sana, sio kwamba Watanzania hatutekelezi sheria ambazo tunaelekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu kubwa sana ya mirundikano ni kwa sababu kesi au tuseme mashauri yanachukua muda mrefu sana kufanyiwa upelelezi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na mrundikano huu, wakati mwingine mahabusu yanazidiwa nguvu na kupelekea watoto wa chini ya miaka 18 kwenda kuungamanishwa au kuchanganywa katika magereza au mahabusu ya watu wazima. Mheshimiwa Naibu Spika, inawezekana ikaonekana kwamba ni maajabu ninaposema kwamba inafika wakati watoto wa chini ya miaka 18 wanawekwa pamoja na mahabusu watu wazima, lakini hii Mheshimiwa Naibu Spika inatokea kwa sababu kama mahabusu yamezidiwa na kuna watoto ambao wanapaswa kuingia mle ndani, automatically kwa sababu mabweni hayatoshi, tutajikuta watoto wetu wanaingizwa, wanachanganywa watu wazima, na mwisho wa siku wanajifunza tabia mbaya ambazo hawakuingia nazo katika yale magereza au mahabusu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu nyingine inayopelekea mrundikano mwingi katika magereza haya ni kwa sababu kumekuwepo na kubambikiziwa kesi nyingi sana za jinai. Yaani kila inapoitwa leo unasikia fulani ana kesi ya uhujumu uchumi. Ukisikia mtu fulani amepigana tu na mwenzake, ni mke na mume wamepigana nyumbani, wakifikishwa tu kule mahakamani unaambiwa kwamba wewe umehujumu uchumi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu mambo haya yapo katika jamii na tunayaishi, ni wazi kabisa kwamba mrundikano hauwezi kumalizika katika magereza yetu na katika mahabusu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sababu nyingine ya mrundikano katika magereza yetu inatokana na uwepo wa masharti magumu ya upatikanaji wa dhamana. Mheshimiwa Naibu Spika, najaribu kuangalia au kuwaza huko vijijini, tuachie kwanza mjini, huko vijijini ambako changamoto hizi za watu kubambikiwa kesi hivi na vile zimeshika kasi sana kuliko mjini. Najaribu kuwaza Mheshimiwa Naibu Spika kwamba ikiwa hili mtuhumiwa hawezi kudhaminiwa, anapaswa kuwa na watumishi wawili wa serikali kwenda kumdhamini. Na ikumbukwe kule vijijini ni ngumu sana, sio rahisi sana kama mjini kwamba utapata watumishi wa umma, ni ngumu sana. Na hata ukiwakuta hao wachache, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana utayari wa moja kwa moja wa kudhamini watuhumiwa, na hawana huo utayari kwa sababu unakuta mtu ametolewa Tanga anakwenda kufanya kazi huko Kagera kwetu huko ndani kabisa, hafahamiani, hana ushiriki mzuri wa moja kwa moja na hao watu. Kwa hiyo ni ngumu sana kumdhamini mtu ambaye hamfahamu vizuri kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, hili linakuwa ni changamoto sana. Nimesema zaidi sana vijijini kwa sababu mjini unaweza ukapata kidogo unafuu wa kumpata mdhamini kwa sababu watumishi wa umma wako wengi kulinganisha na vijijini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukiweka pembeni hilo la uhaba wa watumishi vijijini kuna kuwadhamini watuhumiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria inamtaka mtuhumiwa haweke dhamana ya hati ya nyumba kwa mfano, kwa maana ya mali isiyohamishika. Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuwa unawaambia watuhumiwa hao kwamba wanapaswa kuwa na hati ili waweze kujidhamini, wakati tunafahamu kwamba hati hizi sio tu vijijini, hata mijini ni less than 50% ya watu ambao wana hati za nyumba. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza kuona mlolongo huu ambao nimeweza kuelezea, Sababu hizi chache kati ya nyingi ambazo nimeweza kuzielezea zinazopelekea mrundikano mwingi katika magereza yetu unatokana moja kwa moja na kuwepo kwa masharti magumu ya dhamana. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu katika hili, Tume ya Kurekebisha Sheria ilete maboresho hapa bungeni. Kwanza tupitishe sheria ya kuwepo na ukomo wa upelelezi wa hizi kesi ambazo zinachukua muda mrefu. Tukifanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutapunguza moja kwa moja mrundikano usiokuwa lazima katika magereza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja sasa.
Kengele imeshagonga, Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.